N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. نفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. الله أكبر. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allah ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko wafalme. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko malaika. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila alichokiumba. Allah ni mkubwa zaidi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa ambaye amewawezesha mahujaji kuhiji katika mji mtukufu wa Maka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa ambaye ametuwezesha kuswaumu saumu ya Arafa. Allah ni mkubwa ambaye ametupa furaha sisi mahujaji na sisi Waislamu tuliosaumu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa ambaye amewatengeneza wacha Mungu. Allah ni mkubwa, amesababisha Waislamu wao wengi maelfu na maelfu katika ulimwengu na akafanya ucha Mungu katika wao. Ashhadu an la ilaha illa Allah kafaana bil-idi ihsani wa takriman. Nashuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye anafaa kuabudiwa, si masanamu wala mizimu wala binadamu wala samaki kama wengine wanavyoabudu samaki, wala si jua inayostahili kuabudiwa wala mwezi, ila ni Allah peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufanyia hii Idi iwe ni wema kwetu sisi Waislamu, na akatufanyia ya kwamba hii Idi iwe ni heshima ya dini ya Kiislamu. Ashhadu anna sayyidana Muhammada khairu man haja wa sama wa qama wa abada Allah haqa ibadihi radiyallahu an ashabihi ajma'in wa ba'd. Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ni mbora wa wale ambao wamehiji, Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni mbora wa wale ambao wamesaumu, yeye ndiye mbora wa wale ambao wamesimama kisimamo cha usiku kutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ndiye aliyeabudu Allah ukweli wa kumwabudu zaidi ya kila kiumbe. Radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala iwaendee masahaba wake kwa jumla. Ama baada ya hayo, usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, na usia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi pia kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almu'minuna walmuslimuna alkiram, kad alimna anna hadha alyawm huwa yawmu Eid al-Adha wa huwa yawmu birri wa rahmatu baina almuslimina, fa ala almuslim an yattaqi Allah rabbuna fi al-yawm hadha, kama qala subhanahu wa ta'ala, au kama qala ya ayuha nasu ittaqullaha waf'alul khaira la'allakum turhamuna.
Enyi watu Waislamu watukufu na waaminifu, tambueni ya kwamba siku yetu ya leo ni siku ya Eid al-Adha, siku ambayo tunachinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo ni siku ya kutenda wema, kufanya mambo ya heri, siku ambayo ni ya huruma baina ya Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Basi ni juu yako Muislamu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Umar bin al-Khattab, laisa liidu liman labisa jadida walakin liida liman wafa liwaida. Idi si kwa wale ambao watavaa mavazi mema, mavazi mapya, mavazi yenye kupendeza, lakini liida liman wafa liwaida, lakini hii idi ni kwa wale ambao watamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaogopa kukutana naye siku ya Kiyama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza. Enyi watu, ogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fanyeni matendo mazuri ili mpate kupata huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama fi hutubatina al-yawm al-Eid al-Adha sanatakallamu insha Allah haula qisatu dhabihu wa hikmatuhu wa hikmatu al-udhiyya wasilatu rahma baina al-mu'minin. Katika mada ya leo inshallah tulipendelea tuzungumzie kwa ufupi kisa cha yule aliyechinjwa Nabii Ismail alayhi salam, na jambo la pili tutazungumzia hikma ambayo inapatikana katika kuchinja mnyama katika siku ya Idi, na kisha tutazungumzia namna gani Waislamu tutaunga udugu baina yetu. Ama tukizungumzia kisa tuziba, tutaanza kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu anazungumza katika sura Safat. Ukizungumza Mwenyezi Mungu anazungumza ya kwamba Ibrahimu, wale wenye kuabudu masanamu waliokuwa wakiabudu jua na mwezi na vitu vingine ambavyo ni kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walipoona Ibrahimu amedhalilisha masanamu zao akazikataa na akaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliona wafalme wamefedheheka. Mfalme Namrudi akaona wamefedhehesha miungu yao, Ibrahimu amefedhehesha, akaamrisha watu wachukue kuni. Baada ya kuchukua kuni, kila mtu wa mji akaja na kuni, basi wakawasha moto, wakamweka Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalama katika moto. Alipowekwa katika huo moto, basi Mwenyezi Mungu akamlinda akasema, ya naru kunu barda wa salaman ala Ibrahima. Walipomchoma Ibrahimu, Mwenyezi Mungu akalingania moto akasema, kuwa amani na salama kwa Ibrahimu. Moto ukawashwa, ulikuwa mkubwa sana, lakini ukakwisha. Ibrahimu hakufanya nini? Hakuugua. Alipomaliza kupita kwenye huo mtihani, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kala. Alipomaliza huo mtihani, Ibrahimu akasema, inni dhahibu ila rabbi sayahdini. Ibrahimu akasema, kwa hivyo watu wanataka niua kwa ajili ya Allah, mimi naondoka naenda kwa ajili ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniongoza. Rabbi habli mina salihina, akaomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto ambaye ni mcha Mungu. Na wakati huu Ibrahimu alikuwa amekuwa na miaka 86, manake katrevesiza. Ibrahimu akaondoka akasema, Mola wangu nakuomba uniongoze na unipe mtoto mcha Mungu. Fabasharnahu bighulamin halim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasikia maombi ya Ibrahimu, basi akampatia mtoto mpole, na huo mtoto mpole alikuwa ni Nabii Ismaili alayhi salatu wasalama. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunaya inni ara fil manami an azbahuka fanzuru. Akasema mtoto alipokuwa amekuwa mkubwa, baba yake anaanza tembea naye, anaanza anamtuma, wanatembea kwa pamoja. Basi Ibrahimu akaota ndoto, Alipoota ndoto akamuita mwanaye akamweleza, ya bunaya inni ara fil manami anni azbahuka fanzuru madha tara. Akamuuliza, mtoto wangu, nimeota katika ndoto ya kwamba nikuchinje, Mwenyezi Mungu ananiomba nikuchinje kwa ajili yake, wewe umeonaje? Na ndoto za manabii inakuwa ni revelation ama wahi. Kwa hivyo Ibrahimu, Mwenyezi Mungu akamweleza, mchinje mtoto wako wa kwanza ambao unamkosa katika miaka 86, katika haujazaa mtoto. Baada ya kumzaa Mwenyezi Mungu anakuamrisha kumchinja. Ibrahimu hakukataa amri ya Allah, akakubali, akasema mimi nitamchinja mtoto wangu. Lakini akamuita mtoto, akampatia hizo habari, na mtoto akakubali kwa kusema ya kwamba kala ya abati fa'al ma tu'maru, e baba yangu, fanya ambacho Mwenyezi Mungu amekuamrisha, satajiduni insha Allahu mina sabirin, utanikuta mbele ya Allah, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri, sitaogopa kuchinja, na mimi nitasubiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amekuamrisha baba yangu nichinje. Na hii inaonyesha ya kwamba mtoto Ismaili alikuwa kabisa mpole. Hakuna mtoto ambaye baba yake anaweza akasema mimi nakuchinja kwa ajili ya Allah, na huyu mtoto akakubali. Ingekuwa mimi na wewe tungeanza kukimbia na tungeanza watangazia watu ya kwamba baba yangu ni mtu mbaya, anataka nichinja mimi, anataka kuniua. Huenda wengine wangeanza kupigana na baba zao kwa ajili anataka kuwaua, lakini kwa ajili ya upole wa huyu Ismaili akakubali achinjwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akazungumza ya kwamba falama aslama watalahu liljabin, umemchinja huyo mtoto wako, wafadainahu bidhibhin adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa huyo kondoo alikuwa ni mkubwa kiasi ya kwamba alikuja akakamata kichwa ambacho kilikuwa ni kikali sana, akakitia kwenye shingo. Wafasiri wa hadithi wanazungumza ya kwamba kisu kikakataa kuchinja, yaani kikakuwa Ibrahimu akachinja, lakini ikashindikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona hivyo, ya Ibrahima kad sadaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametekeleza pamoja na Ismaili yuko tayari ulimwengu. Hii ilikuwa ni mtihani ambao unaonekana wazi, ambao hauwezi kupingwa, na hakuna atakayepata mtihani kama huo kisha akashindwa. Na ndio hapa Nabii Ibrahimu alipochinja huyo mnyama, ndiyo sasa ikawa katika ada ya umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tuwe tunachinja mnyama, tuwe tunachinja mnyama kila siku ya Idi. Na hii tayari inaingia katika hizi hikma ambazo zinaingia katika kuchinja mnyama wa Idi. Kwanza, hikma ya kwanza, hii kichinjo kinakuwa ni suna ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Pindi Mwenyezi Mungu aliposema wafadaina, so amekombolewa baada ya kuchinjwa, yeye achinjwe mnyama. Na hivi ndio nyinyi umati Muhammad, akasema yule ambaye ana uwezo wa kuchinja na wala hakuchinja wala asikurubie mswala wetu katika Idi, kwa ajili ya ubahili wake akakataa kuchinja. Kwa wala mbuzi wala tutachinja ng'ombe wala ngamia, na kila mtu achinje kwa wasaa ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama umepewa uwezo wa kuchinja ng'ombe, usichinje mnyama nafsa illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuua isipokuwa kwa haki. Na hii ni tofauti ya watu ambao wanasema imekataza kuua nafsi ya mwanadamu, na hii ni katika vitu vitano ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavikataza. Lazima tukinge nafsi ya binadamu isiuawe isipokuwa kwa haki. Na watu wanakuwa wamegandamiza wa kwamba Waislamu wanawaua watu, ili hali dini ya Uislamu inakataza kuua watu bila sababu. Na hii ni uongo ambao unagandamizwa na maadui wa Kiislamu ambao hawataki dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iendelee.
Kwa hivyo Waislamu ni lazima kila mmoja ajitizame, asiingie katika mtego wa kuua nafsi, ima mtoto wako kwa ajili ya kuogopa umaskini, ima mtu yoyote ambaye unamuua bila sababu. Hii ni katika hikma ambazo zinapatikana katika kuchinja mnyama. Ama hikma inayofuata al-udhiya.
Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, sema hakika swala yangu, inna swala na kifo changu, na kabla alitanguliza akasema wanusuki, na kuchinja kwangu kutakuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichinje kwa ajili ya Idi, lakini chinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li ahlika yaumul Eid wa rahmatu lilfuqara. Siku ya Idi ambayo tumekuwa ndani yake ni siku ambayo ni siku ya kufurahisha watu wa familia yake. Una pesa, wapa mavazi, wape chakula kizuri, mfurahi, msichukiane wala msikasirikiane katika siku ya Idi. Furaha yako na furaha yako hiyo. Siku ya Idi ni siku ya kuhurumiana matajiri na mafakiri, siku ya huruma baina ya Waislamu. Matajiri wanahurumiwa na mafakiri, na uchinje kwa ajili wa Mola wako. Na anasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salat wa nusuki wa mahyaya wa ma
Shukurullah alladhi at'amna lana. Hii siku ya leo ni katika siku za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mnyama, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, fakulu minha wa at'imu liqani limutar kadhalika saharnahu lakum la'alakum tashkuruna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ya kwamba basi kuleni katika hiyo mnyama na muwalisheni wenye kutosheka na wale ambao wamelazimishwa kuomba kwa ajili ya mafakiri na maskini. Wanaomba kwa ajili ya ufakiri hawakutaka, wanaomba kwa ajili ya umaskini, basi wapeni chakula, wapeni mnyama wale. Kadhalika sahalnakum la'alakum tashkuruna. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu amewaleteeni hivyo mnyama ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah akaendelea katika hiyo aya akasema, la yanalu llaha luhumuha wala dima'uha walakina yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, haimfikie damu yenu hiyo mnyama yenu, nyama zake hazimfikia Allah, ni zenu mnazikula, wala damu zenu hazitamfikia Allah, ni zenu mnazikula. Mwenyezi Mungu hana haja ya huo mnyama, Mwenyezi Mungu hana haja ya damu ya hiyo mnyama, lakini yanalu llaha ataqwakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kinachomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu wenu. Hii mnyama ni kwa ajili mtoleane sadaka, na hii itakuwa katika ucha Mungu ambao unamtukuza Mwenyezi Mungu, unamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpatianeni chakula, wazuri muwape, wabaya muwape, kila mtu mpe. Hiyo ucha Mungu mnaofanya ndio Allah ataupata, lakini Allah hana haja ya mnyama yenu wala damu za mnyama yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhalika saharnaha lakum litukabiru llaha ala ma hadakum wa bashiri sabirin. Na hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbieni mnyama kwa ajili mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumkabiri Allah, mseme Allahu Akbar, Allahu Akbar, mtukuzeni Allah kwa ajili ya kuwaumbieni mnyama ambayo inapendeza, ina ladha nzuri, kila mtu akiikula anasikia raha, na watu wanakasirika wanapoimwa nyama, kila mtu anatizama nyama. Mshukuru Allah kwa kuwaumbieni hivyo. Dhalika kadhalika Allah amewaumbieni hivyo ili mpate kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muwabashirie watakaomtukuza Allah na kufanya ucha Mungu ya kwamba wataingia katika jana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat istaghfirullaha
Innahu huwa ghafurur rahim. Astaghfiruhu. Unga undugu pamoja na wale ambao wanafanya uadui na wewe. Nabii sallallahu alaihi wasallama kila siku mtu alikuwa anakuja ananyamba kwenye mlango wake, anapaka maji kwenye mlango. Nabii sallallahu alaihi wasallam anachukua maji na anapanguza hayo maji, anayaondoa kila siku. Lakini ikafikia muda mmoja akaugua. Huyo mtu alipougua, Nabii akafahamu, akasema, nani ambaye alikuwa ananifanyia wema ambao nilikuwa nikiupata hakuuleta? Akamtembelea, akamkuta anaugua, akamwombea dua. Huyo mtu akashangaa, mimi kila siku namfanyia uovu, lakini amenifanyia wema. Basi kwa ajili ya hiyo, huyo mtu akaamini na akawa Muislamu. Kwa hivyo Waislamu, Muislamu ambaye mmechukiana naye, basi muungeni undugu baina yenu, na wale ambao wasiokuwa Waislamu, hata kama watawaonyesha uadui wa aina gani, basi waonesheni amani, kwa maana Uislamu ni amani katika dunia na katika familia na sehemu zote ambazo tutakutanana. Uislamu ni amani, ni lazima tuoneshe amani katika Uislamu wetu kama vile Nabii sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha.
Oui, bonjour.
Alors aujourd'hui, la fête des moutons, pour vous, que représente cette journée, cette fête pour vous les musulmans d'abord?
Ok, Eid al-Adha ou encore fête des moutons, pour nous les musulmans d'abord, ça marque deux événements. Premièrement, c'est la fin de pèlerinage à la Mecque. Ceux qui sont partis à la Mecque, aujourd'hui, ils ont clôturé avec les activités du pèlerinage. Et aussi, c'est une journée où nous commémorons l'histoire de notre prophète Adam, qu'il a voulu sacrifier son fils, mais Dieu l'a sauvé par un mouton. Voilà, tous les musulmans maintenant sont censés, ce que des moyens sont censés maintenant à immoler des moutons pour cette journée ici.
Alors, nous allons nous appesantir sur cela, sur ces sacrifices. Pour vous, avec les contextes de la région de Beni Butembo, quel message que vous pouvez avoir à lancer à la communauté?
Ok, pour ce contexte ici, nous, la seulement, c'est la paix. Nous disons maintenant à tout musulman de prôner la paix parce que l'islam, c'est la paix. Comme message, toujours, c'est le message de la paix.
Et dans la prédication, nous avons entendu lorsque les prédicateurs disent il n'y a que les animaux qui doivent être égorgés et non les êtres humains. Comment vous pouvez nous expliquer cela en des termes clairs?
Ok, parce qu'à terme clair, d'ailleurs même ça s'est dit, parce qu'un homme ne doit pas égorger un autre homme, parce que Dieu ne nous a pas demandé d'égorger les hommes. Même vous savez l'histoire là, l'histoire du prophète Abraham. Abraham, Dieu d'abord l'avait piégé pour immoler son fils Ismaël, mais Dieu l'a sauvé parce que Dieu d'abord là, il y a l'histoire que Dieu maintenant a montré que l'homme ne peut pas être sacrifié, mais plutôt l'animal. Raison pour laquelle, dans ce contexte ici, à Beni, quand on dit que sont les musulmans maintenant qui sont en train de faire là des massacres, vraiment, ça n'est pas une, mais parce qu'un musulman ne doit pas égorger les hommes, mais plutôt l'animal. Comme je s'est fait des moutons, on doit égorger les moutons, soit une vache, donc des bêtes quoi.
Un message particulier, non seulement aux musulmans, mais aussi à tout le monde, parce qu'il n'y a pas que les musulmans qui ont besoin de la paix. La paix est recherchée presque par tout le monde. Quel message à toute la communauté par rapport à ce qui se passe à Beni particulièrement?
Ok, comme message, comme nous avons dit tantôt, c'est toujours la paix. Et nous disons aussi à toutes les communautés religieuses et consorts de prôner toujours la paix partout. Comme nous avons même fini notre cérémonie aujourd'hui par une prière, toujours de la paix. Raison pour laquelle nous disons aussi à d'autres communautés de nous emboîter aussi les pas, de faire toujours des prières tous les jours pour ne pas quand même, vous savez que ça vient de faire beaucoup de temps. Alors nous disons à tout le monde seulement de nous aider par la prière, les musulmans et les non-musulmans, comme nous avons la commission pacifique avec les musulmans et les non-musulmans.
Monsieur le représentant, est-ce que l'islam est une religion de la paix? Parce que d'aucuns pensent que ce qui se passe à Beni, dans la région, c'est au nom d'Allah, au nom de l'islam.
Non, j'ai dit que l'islam d'abord, quand on dit l'islam, salam, c'est en arabe, signifie la paix. L'islam, c'est la paix. Et ce qui se passe là à Beni, ce n'est pas l'islam, c'est autre chose que l'islam.
Monsieur, vous avez parlé aussi de la clôture du pèlerinage. Est-ce que la région de Beni Butembo a été représentée dans ces séances ou dans ce pèlerinage?
Ok, aujourd'hui nous avons clôturé, oui, la cérémonie donc, là, de pèlerinage. Mais cette année, aucun Congolais n'est parti là à cause de l'épidémie d'Ebola qui s'était vue en Équateur. Alors le gouvernement saoudien a freiné pour tous les Congolais. Raison pour laquelle aucun Congolais n'est parti là.
Et ceux qui sont partis là, se sont peut-être faufilés à travers donc l'Ouganda. Si on s'est affilié en Ouganda ou soit à d'autres pays, on est parti là. Mais un Congolais vraiment n'est parti là cette année.
Y a-t-il espoir que prochainement ou l'année prochaine il y aura ceux qui iront à la Mecque?
Parce que même cette année, il y avait donc déjà ceux qui étaient prêts ici à Butembo pour y aller. Mais c'est à cause donc de ces fléaux-là, raison pour laquelle nous nous demandons aussi au gouvernement de nous aider pour qu'on éradique cette maladie-là.
Kwa kifupi tu kwa Kiswahili unapaswa kutuambia ikiwa leo umesherehekea Eid al-Adha kama inamaanisha nini?
Ndio Eid al-Adha ni Eid kwanza inaonyesha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni siku ya kumaliza hija kwa wale ambao walifanya hija kwa Kifaransa ni pèlerinage huko Maka. Na pia kia pili ni tunakumbuka siku ambayo Ibrahim alitaka chinja mtoto wake Ismail. Kwa hivyo ndio leo ni sherehe ya vitu viwili, kumaliza hija na kukumbuka Ibrahim namna anataka chinja mtoto wake, Mungu alimgomboa kwa kondoo. Kwa hiyo ndio maana hiyo leo tunachinja kondoo, mbuzi kwa kukumbuka hiyo siku.
Na katika hotuba wamezungumzia kwamba Waislamu wanachinja minyama bila watu, inamaanisha nini?
Yaani alionyesha hivyo ni kutokana na hali yenye inaonekana katika sehemu za Beni ambazo mnajua watu wanachinjwa kama vile minyama. Kwa hivyo alionyesha kuwa Uislamu unakinga afya ya mwanadamu. Uislamu hauwezi kuchinja mtu, lakini tunachinja ndio minyama, kwa maana Mungu ndio ameturuhusu tuchinje minyama, hakuturuhusu tuchinje wanadamu wenzetu.
Na kuhusu hija, je, maeneo yetu ya Butembo na Beni iliweza kuwakilishwa huko Maka?
Ndio katika hali yenye iko katika huu mwaka Beni na Mkongomani, hakuna Mkongomani mmoja hata alienda huko kutokana na hali ya maradhi ya Ebola ambayo ilitangazwa huko Equateur. Kwa kutokana na hayo, serikali ya Saudia ilikataa katu kabisa ya kuwa wakongomani wasiende huko huu mwaka ili wasiambukize watu wengine. Ndio maana mkongomani yote hakuna aliyeenda huko katika huu mwaka. Yaani Butembo na Beni pia, kwa maana ni katika Kongo, hakuna aliyefaulu.
Mwaka ujao kuna matumaini kwamba wataenda hija?
Ndio nadhani kabisa tunatumaini ya kuwa wataenda hija, na pia hata huu mwaka kulikuwa ambao walikuwa tayari wamejiandaa, mpaka kuna wengine waliofika Gwata na Goma lakini wanarejea. Kwa hivyo tunatumaini kuwa mwaka kesho watu wataenda, na haya tu ni kusaidizana na serikali. Serikali tunaiomba itusaidie kwa kumaliza maradhi kama na haya.